Leo ndo leo, na kwa wale ambao sasa waliweza kupendekeza kuhusiana na kikosi, japokuwa kumekuwa na mabadiliko kwa sababu katika listi kwanza ya magolikipas ambao walikuwa wanategemewa ambaye ni Ali Salim, lakini pia Ayub Lakred pamoja na Aishi Manula. Basi kwa siku ya leo ni kwamba Aishi Manula pamoja pia na Ayub Lakred ndo chaguo ambalo mpaka sasa hivi katika taarifa tuliweza kuipokea kwa asilimia 50 kwa 50, yani Ayub Lakred inaweza kadaka kwa siku ya leo katika dabi, lakini pia Aishi Manula ambaye ni mwenye uzoefu mkubwa sana na dabi za Kariakoo. Na nikianza pia kwa upande wa Shomari Kapombe ambaye pia kwa siku ya leo yupo kikosini na ni uhakika ni bila kuficha, na of course kabisa tunajua ni moja ya mzoefu sana Mohamed Hussein naye pia yupo, lakini pia Henock Inonga Baka na Che Malone Fondoh kama kawaida. Lakini katikati pale tuna Fabrice Ngoma ambaye pia kwa siku ya leo yupo katika eneo zuri kabisa la kiungo kuweza kusaidizana na Mzamiru Yasin, kiungo punda, kiungo mkabaji ambaye kwa siku ya leo yani umakini ni muhimu sana kwa klabu ya Simba kwa the way jinsi ambavyo inavyotamani sana kuweza kudefend, lakini pia kuto kuruhusu mashambulizi. Basi kwa kumtumia Mzamiru Yasin ambaye ni kiungo punda kuna umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa Babacar Sarr kwa siku ya leo anaanzia benchi na kwa asilimia kubwa sana huenda akasaidia katika ile nafasi ya kuingia kwenye kipindi cha pili. Lakini all the way kama kawaida, Saido Ntibazonkiza ni lazima ndani, Pa Omar Jobe, Clatous Chota Chama, lakini pia bila kumsahau na kiungo fundi ambaye always pia huwa anasaidia sana pindi timu inapokuwa katika mazingira ambayo nafasi nyingine kwa inakosekana, ambaye huwa anacheza katika nafasi mbili. Huyu ni Kibu Dennis ambaye huwa anacheza kama winga, lakini pia huwa sometime anaweza akacheza kama namba 10 na anaweza pia akacheza kama forward wing ambaye huwa anajaribu kupenetrate katika baadhi ya sehemu. Sasa ni moja ya kikosi ambacho kwa siku ya leo na tetesi ambazo tumeweza kuzipokea kwa Selemani Matola, na ni moja ya taarifa ambayo iko wazi kabisa. Yani siku ya leo hakuna kupinga wala hakuna ubishani, yani leo itajulikana. Na kama kwa klabu ya Simba ambayo ina hasira kubwa sana ya kulipa kisasi cha goli 5-1, basi nafikiri kikosi hichi unaweza ukatoa komenti zako, ushauri, maoni kuhusiana na aina ya kikosi ambacho kwa siku ya leo na kwa taarifa na tetesi ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa Selemani Matola ambaye tunajua ni moja ya mtu wa karibu sana wa kuweza kuvujisha yale ambayo nafikiri yanazidi kuendelea kwenye kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Msimbazi. Sasa ni nafasi pekee sana kwa ewe mshabiki ambaye unazidi kufuatilia Wekundu wa Msimbazi, japokuwa kumekuwa na unyonge mkubwa sana, lakini huwa na imani dabi haina mwenyewe. Japokuwa klabu ya Yanga wamekuwa wakijiamini sana na sana, lakini always dabi haina mwenyewe. Hata Simba iwe mbovu vipi, lakini dabi ni dabi, heshima ya dabi iko pale pale. Kwa hiyo klabu ya Yanga nafikiri kwa siku ya leo wasiweze kuingia na matokeo uwanjani, yani kuanzia mashabiki lakini pia na hata wachezaji. Yani cha muhimu ni kuwaheshimu wapinzani wao Simba, lakini pia nao Simba waweze kuwaheshimu wapinzani wao klabu ya Yanga. Na of course ni kwamba kwa asilimia kubwa ya leo naweza nikasema kabisa kwamba klabu ya Simba pia ina nafasi pekee sana ya kuonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa wakiidharau sana na kuto kuiheshimu. Na nafikiri kwa kocha Black Benchika sijajua atatumia mfumo gani, lakini wachezaji ndo hao hao ambao wameshazoeleka. Kwa hiyo nafikiri ni swala zima la utayari wa kifikra kwa wachezaji, lakini pia na ile nafasi ambayo kila atakapokuwa anaipata mchezaji ni kuitumia, basi huenda ikawasaidia sana klabu ya Simba. Tukutane kwenye comment za hapa na pale, na all the way from Hatuboy Media kama kawaida, ila usahau kuweza kusubscribe, kulike na comment, that the most thing to do katika channel yetu pendwa ya Hatuboy Media.